Nitawaachia msaidizi, na huyo msaidizi atawapeleka katika kweli hiyo, na utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini? Inakuweka huru. Bwana asifiwe sana. Hata kama unaenda kuambiwa tunavunjiwa mmanga, huo mmanga katika ukoo wenu mko mlango ngapi? Haleluya. Generation ya ngapi? Mahali wewe uko. Ndio naambia watu, hata kama unasikia hiyo mmanga iko kwa mjomba wako, wachana na yeye, ile ni Mungu wake. Ogoka kwa mtu na hapa, wachana na yeye, si Mungu wake. Wewe tafuta Mungu. Haleluya. Tafuta Mungu. Huwa mimi nawafundishaga na mambo yale nimeyapitia. Kwetu hata kama kulikuwa sina, kulikuwa na Mungu, si kulikuwa na nani. Mimi niling'ang'ana na kujitoa katika ile ukoo, nikisikiza neno la Mungu na Mungu akinifundisha nikajitoa. Hata wakikutana waniombea, maombi yao haifiki hapo. Lakini kama hutaki neno la Mungu, Isa alilombana kukaba kengele, unaanza kuumwa na kichwa. Wakati ule wanaomba na ile mmanga yao, manake ni kachuma tu. Wale watu wako na imani, kachuma tu. Ekunda usekede ntea udefusi kaburu, yani kengele inaelezwa maneno, tabaki hivyo hivyo, tunabaki hivyo kabla kushika mafuta. Oh. Hakuna. Bwana Yesu sana. Tangu achilega janda chimika kikanga chini. Sarose hata uvae mafulano uvae nini, kazi yako ni baridi. Leo ndio kubesikira mbeo. Hai. Mbeo kwa. Walikuzungumzia ukakuweka kwa kiganga chuko. Maana sulikata vitu za watu na hutaki kuvunjiwa madhabahu. Kazi yako ni kulalamika. Si ati ulalamike, toka ndani yao. Bila sema kwamba kwa kufunga na kuomboleza nitafanya nini? Nitawarudia. Haleluya. Kwa kufunga na kuomboleza nitawarudia na nitafanya mambo makubwa, ni mimi Bwana. Haleluya. Sasa ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Hakuna ndugu yako atakaye kuja kukusaidia. Hakuna mke wako atakaye kuja kukusaidia. Hakuna bwana yako atakaye kukusaidia. Hakuna tajiri atakaye kuja kukusaidia. Hii ni safari ya kwenda mbinguni iliyo tofauti sana, ambayo haitegemei mambo ya ukoo. Haleluya. Hatuingii huko kwa ukoo. Hapo tunaenda kila mtu anajiandikisha peke yake kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa sababu Mungu anasema nini? Kwa kufunga na kuomba na kuomboleza. Si kitu rahisi. Hana na Safiri, Hana na Penina, na kurudisha sasa kwa Penina. Hana na Penina walikuwa ni watu wawili, wanao ni mmoja. Lakini Hana alikuwa anapewa nini? Sadaka atoe nyingi. Hai baby baby, toa mara mbili. Wachana na huyu. Huyu kazi yake ni kuzaa. Wewe I love you sana. Lakini yeye kwa mpango wa Mungu alikuwa anatakiwa apate watoto. Lakini hakujijua kama ni tasa. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anapendwa na sadaka mbili mbili, mara mbili, double, double, double. Akaona ametosheka. Sasa hiyo ndio shida ya mwanadamu. Akawa na njaa ya sadaka, njaa na kiu ya kuitwa bibi bibi, maana analipia sadaka mara mbili, hata kama ni fungu la 10 anatolewa mara mbili. Ne? Penina naye yako hapa, hey, hata kama unapendwa huna mtoto, hata kama unafanywa nini huna mtoto. Kwa hivyo chura choroncha du. Sasa lakini siku ile alisikia hapa ndani nga, hebu nirudie kwa kufunga na kuomboleza Na kurarua si mavazi, rarua moyo. Niko hana ukadokwa ni madunga. Kunembe neshinu kunembe, kuna mlima huko hapa mpaka niubomoe kwa kufunga na kuomba. Haleluya! Kumbe kuna mlima hapa kwa kufunga na kuomba, ndio Bwana akuwe karibu na mimi. Hata kumbe nimefurahishwa na nguo nzuri namna hii, nimefurahishwa na mapete mazuri na viatu vizuri, kumbe bado sijafika mwisho. Ndio hiki kitu hapa ninakosa. Biblia inasema akaanza, milima ikapasuka, mpaka ilipopasuka, mzee mmoja wa kanisa akiwa kanisani, we mama, mbona unalewa wakati wa maombi? Hmm? Shetani mizimu naye imeamuka. We mama ni vipi? Ndio maneno wakati wa malombi huko. Maana mama amesikia uchungu, kumbe kuna kitu kinanizuia hapa. Kumbe nikiamini kuna milima inaanguka. Alisikia kama mlima inaanguka. Mpaka anaona kabisa, Bwana kama umenitendea lazima nitafanya hii. Mzee akaanza, wewe mama vipi wewe? Yule mama akajibu, wewe hujui mimi nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Lazima wapendwa tumimine mioyo kwa Bwana. Ndio Bwana atufanyie muujiza.
Amen.
Haleluya. Akakubali kumimina moyo kwa Bwana na akarudi akaweka nadhiri, huu muujiza ukitoka, huyu mtoto atabaki hapa hapa kanisani. Kasema kama nimewapata wa kiume ni hapa hapa, maana nimeteseka kwa siku nyingi. Sasa huyu anaweka nadhiri kwamba nikipata muujiza nitamtumikia Bwana. Haleluya. Nikipata muujiza nitamtumikia Bwana na mali zangu. Sasa hapo ndio watu wengi wakisikia kama wamepata mali, wamepata magari, wamepata nini, wamejenga magorofa, saa yake akienda kanisani ni kuangalia saa. Kwani huu ujumbe umepelekwaje leo? Niko na biashara zangu, hii makanisa aina hii sasa hii. Bwana asifiwe sana. Na shetani ni mjinga. Namwitaga mjinga, hataki umtumikie Bwana. Maana anasema mtumikie Bwana kwa nguvu zako zote, kwa masaa yako yote, kwa kila kitu chako, na Bwana atakupatia kila kitu, lakini lazima uchungane na masaa ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Utapewa kila kitu, lakini tusisahau Mungu. Kubali na Mungu vile ulianza ukiwa huna na Bwana amekubariki. Kubali usonge na Mungu mpaka mwisho. Watu wengi wameenda jehanamu kwa sababu ya kubarikiwa na Mungu wakamsahau Mungu. Eh? Ndipo unaona watu wengi wanasumbuka saa hii. Walipewa, waliingia makanisani wakiwa hawana chochote, na walipokubali Mungu wakapewa mpaka na afya na wakapewa kila kitu, lakini saa hii hawaendi makanisani. Hai pale unahubiriwa sana pale, kuna ngome ikilia, nasikia mafuta inachemka chemka. Hai.